TV. Furaha Kiganjani.
Mgombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi amezungumza na waandishi wa habari kuelezea mwelekeo wa serikali ijayo katika hoteli ya Golden Tulip, uwanja wa ndege, mkoa wa Mjini Magharibi. Katika mkutano wake huo na waandishi wa habari, Dr. Mwinyi amesema ujenzi wa maghala mahususi ya uhifadhi wa chakula na matenki ya mafuta ni kipaumbele cha kwanza cha serikali ijayo endapo CCM itapata ridhaa ya kuiongoza tena Zanzibar.
Ndani yake kuna uvuvi, ndani yake kuna bandari, ndani yake kuna usafirishaji wa baharini, ndani yake kuna mafuta na gesi, na ndani yake kuna utalii. Sasa ni kweli kwamba katika sekta hizi ni muhimu sana kwa uchumi wa Zanzibar, na ndio maana tukasema itakuwa sekta mama, tukaunda wizara inayoitwa uchumi wa bluu, na wamefanya kazi nzuri kwa sababu sasa hivi uvuvi wengi tumewawezesha. Wavuvi wengi hapa Zanzibar tumewawezesha kwa maboti, wameweza kuongeza kiwango cha samaki wanachokipata, maisha yao yamekuwa mazuri. Lakini bandari kama nilivyozungumza, bandari sasa hivi tuko mbioni kukamilisha bandari Mangapwani, Fumba, Mkoani, Shumba na hata Wete. Katika kipindi kijacho kutakuwa kuna mpango wa kuijenga bandari ya Wete. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa nguvu sana, kwa sababu tunaamini uchumi wa Zanzibar unategemea sana ufanisi katika bandari. Usafirishaji wa baharini, tuna meli nyingi sana sasa hivi, hizi fast boats ambazo zinakwenda Dar es Salaam, zinakwenda Pemba, zinakwenda Tanga, nyingine zina na meli za mizigo zinazokwenda Mtwara na kadhalika. Kwa hiyo usafirishaji baharini ni sekta ambayo imeongezeka sasa hivi, meli nyingi sana hapa, na hivi karibuni zinakuja meli Mapinduzi imeshatengenezwa, iko vizuri. Tutaanza katika siku za karibuni, tutazindua rasmi safari za kwenda Pemba. Lakini vile vile kuna fast boats mpya mbili za serikali zinakuja kwa ajili ya kuongeza nguvu katika usafirishaji wake. Mafuta na gesi nilishaizungumzia tulipo na tunapokwenda, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia gesi ichimbwe katika nchi hii, uchumi wetu utabadilika kabisa vizuri katika sekta hizo. Hapa kuna uchumi, sekta ya uchumi, miundombinu kwa ujumla wake, halafu kuna huduma za jamii kwa ujumla wake. Huduma za jamii ndani yake kuna afya. Tutaendelea sasa na hospitali za mikoa, za wilaya tushamaliza, ya mkoa tumejenga moja ya mkoa wa Mjini Magharibi Lumumba, tunahitaji kumalizia mikoa iliyobaki. Lakini hospitali za rufaa Mbinguni kutakuwa kuna hospitali ya rufaa Mnazi Moja inajengwa upya pale pale, lakini itakuwa hospitali mpya kabisa. Hivi karibuni mkandarasi atakabidhiwa Mnazi Moja kuanza kazi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba pamoja na mafanikio tuliyoyapata, kuna kazi tunakuja nayo katika awamu ijayo katika sekta za huduma za jamii, lakini vile vile katika uchumi.
Akizungumzia maeneo mengine ya kipaumbele kwa awamu yake ijayo ya uongozi, Daktari Mwinyi amesema ni pamoja na kuimarisha huduma za bandari ili kuondoa tatizo la ucheleweshaji wa mizigo pamoja na kukamilisha maeneo yote yaliyotajwa katika ilani ya 2020 hadi 2025 ambayo bado utekelezaji wake haujamalizika ipasavyo.
Nataka niseme kwamba hatujaisahau. Ndio maana sasa hivi tuna industrial parks. Ukienda Dunga, nadhani mmefika Dunga. Ukifika Dunga sasa hivi tumeshatengeneza eneo la viwanda, tumeshaweka miundombinu yote, kuna barabara zimepita mule ndani, kuna maji hapo pale yameshajengwa matangi makubwa ya maji, kuna umeme umeshafika pale. Tunahitaji tu watu waje waanzishe viwanda na wameshaanza. Kuna viwanda kadhaa viko pale, tutaendelea kushajiisha viwanda viongezeke. Upande wa Pemba kuna eneo la Micheweni Industrial Park. Ni matarajio yetu kwamba baada ya muda mfupi tukihamasisha watu watakuja kuwekeza. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha uwekezaji kwenye viwanda, kwa sababu Zanzibar inaagiza kila kitu kutoka nje. Tunataka kufanya kitu kinachoitwa import substitution, yani badala ya kuagiza vitu tuvizalishe. Leo tunaagiza maziwa, tunaagiza mayai, tunaagiza nyama ya kuku, tunaagiza nyama ya ng'ombe. Kila Kila kitu kinachotumika katika hoteli zetu tunaagiza nje. Kwa nini tusianze hapa? Kidogo kidogo tutafanya hivyo. Nimetoka kuongea na wafanyabiashara leo hii, wananiambia wao wako kwenye textile sector. Anasema akiweka kiwanda cha kuzalisha nguo hapa, ajira zinakuwa nyingi kwa sababu ile ni labor intensive.
Ili kudhibiti mfumuko wa bei ni kuwa na kitu kinaitwa Strategic Food Reserve au Strategic Grain Reserve. Ni maghala mahususi, masailo yatakayokuwa yanahifadhi chakula kwa wingi na tunakinunua msimu wa mavuno. Nyote mnatambua kwamba mpunga au mchele wakati wa mavuno kule Tanzania bara, iwe Morogoro, iwe Mbeya, iwe Shinyanga, unakuwa rahisi sana, lakini baada ya miezi michache tu baada ya mavuno inapanda sana. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba Strategic Food Reserve yetu inanunua nafaka kipindi cha mavuno, iwe mpunga iwe mahindi. Sina shaka tukifanya hilo kwa kipindi kirefu tutahakikisha tuna stabilize bei badala kuziachia zipande kama ambavyo misimu inavyopita ya mavuno. Vile vile itanunuliwa kipindi ambacho bei za dunia ziko chini, na hali kadhalika kwa Tanzania bara tutanunua kipindi cha mavuno na tutanunua mpunga, tutahifadhi katika strategic reserve zetu ili mwaka mzima bei zisiwe zinapanda. Kwa hiyo kwa maana ya ugumu wa maisha, na mimi nadhani watu wanazungumzia hapa ni mfumuko wa bei, tutaudhibiti kwa njia hiyo. Kwa upande wa mafuta ambalo nako ni tatizo, mafuta haya ya diesel petroli na yenyewe yamekuwa yakipanda na kushuka kutokana na bei za dunia. Tunachokosa hapa Zanzibar ni uhifadhi wa mafuta. Kwa hiyo na yenyewe lazima tuanzishe kitu kinachoitwa Strategic Fuel Reserve. Kuwe kuna matenki ya kutosha ya kuhifadhi mafuta, unanunua wakati bei ziko chini, halafu una stabilize mwaka mzima bei zisipande na kushuka, jambo ambalo ndio linasababisha mfumuko. Katika ilani yetu ya mwaka 2020 karibu yote yametekelezwa, sema kuna ambayo hatujafikia mwisho. Sasa mkakati ni kuyafikisha mwisho, na nitatoa mifano michache. Kwa mfano, swala hili nililolitaja sasa hivi la kuwepo kwa strategic reserve ya mafuta, strategic reserve ya chakula, hilo ndio kipaumbele namba moja kwa awamu ijayo, ili tuwe tuna uhakika wa chakula na mafuta kupunguza mfumuko wa bei. Lakini la pili, bandari. Kipindi hichi cha awamu ya kwanza miaka 5 tumejenga bandari ya Fumba, tumekarabati bandari ya Mkoani, tumejenga Shumba kule Pemba, lakini bado tuna tatizo la wingi wa mizigo kuwa umezidi uwezo wa bandari. Mpaka leo kuna bado kilio kwamba bandari ya Malindi inachelewesha mizigo. Hii ni priority number 1 kwenye awamu ijayo, kwa sababu bandari ndio uchumi. Fumba Port itaweza kupokea meli kubwa kama inavyopokea Malindi baada ya mwaka mmoja. Septemba mwakani Fumba Port itakuwa inapokea meli kama Malindi. Tutapunguza tatizo la mizigo kukaa muda mrefu kabla ya kushuka. Mangapwani Port miaka 2.5 itakuwa tayari. Kwa hiyo tutakuwa tuna bandari tatu kubwa, tutaondoa tatizo la ucheleweshaji wa mizigo katika nchi. Lakini vile vile Pemba Mkoani itakuwa ina meli za nje zinaenda moja kwa moja. Shumba na Mombasa kutakuwa kuna biashara ya moja kwa moja. Alimradi eneo la bandari ambalo sasa hivi lina changamoto ya mizigo kukaa muda mrefu ni priority namba moja kwenda mbele, kwa sababu ya tunatambua kwamba bandari ndio moyo wa uchumi wa Zanzibar.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamedi.